Ni kweli kuna tukio la wanawake watatu, sio wawili, watatu, ambao walitoka kwenye maeneo yao, vijiji vyao, na vijiji ni tofauti tofauti, kuingia kwenye ule msitu kwa ajili ya kutafuta kuni, wengine kutengeneza mkaa. Na umbali kutoka kwenye kijiji mpaka huko ndani ni kama kilomita 5 au 6. Unaweza kuspend 4 hours, 3 hours kuingia mpaka kule ndani. Ni sehemu kwa kweli ukiangalia ni hatarishi. Ni sehemu ambayo wapo fisi, ni sehemu wapo nguruwe pori, ni sehemu ambayo si kwenye makazi ya watu. Sasa ni kweli waliingia na yakatokea hayo yatokea, kwa sababu binadamu tuko tofauti tofauti. Wapo wengine ni makrimino, wanatembea binadamu lakini wana akili tofauti tofauti. Ndio yakawakuta hayo akina mama. Ni sehemu tofauti kabisa, sio sehemu moja. Ni sehemu tofauti tofauti ambayo matukio yametokea, ambapo alikuwa amenyongwa, lakini vivyo kwa inaonekana kuna dalili kwamba amebakwa. Lakini si kweli kwamba wamekatwa viungo kama alivyozungumza chombo kimoja cha habari, gazeti. Sasa ninachopenda tu kusema kwamba wananchi wasiwe na wasiamini au wasibelieve au wasikae kwenye mawazo yao kwamba ni kweli watu wamechukua sehemu za miili kama ulimi na nini. Hiyo sio kweli. Ila kuna hayo matukio yametokea. Siwezi kuthibitisha kwamba eti wanawake wa Misungwi wanafanya biashara eti kunyonyesha matiti na nini. Ni mtu tu anataka kunogesha ninavyodhani, lakini mimi kama polisi I cannot say kwamba nimeona nimethibitisha. No. Matukio ni kama hayo yalitokea ya wanawake hawa watatu, of course yameshtua. Na tukio moja lishatokea wakati fulani, ni huyu pembeni pembeni kati ya Misungwi, wilaya ya Misungwi na Shinyanga vijijini, hapo eneo hilo. Ndio maana unaona sasa hivi kuna askari wengi tumewapeleka kule kwa ajili ya kufanya doria, lakini vile kufanya operations, lakini vile kuna askari wa CID makachero ambao wanafanya kazi kuweza kungamua kwa kushirikiana na wananchi wa kule kule, watu wanaofanya vitendo wao kuwashawishi watu, kwa maana wapo waganga ambao wanafanya mila hizi nani za uchonganishi, wanafanya ramli chonganishi ambao matokeo yake yanaweza kuwa danganya, kwa sababu watu wengine bado wana zile beliefs. Sisi wa Afrika tunajua wana beliefs fulani fulani za kuamini amini hao waganga. Sasa kuna waganga wengine ambao wanapiga hizi ramli chonganishi, pengine kwa namna moja nyingine wanafanya hiyo kitu. Kwa hiyo askari wako kule kwa ajili ya kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama. Wako wengi tumewapeleka kule na tumeweka detach kule kwa ajili ya askari kufanya patrol, na gari zetu za polisi zipo kule, wanasaidia kufanya operation kukamata waganga wanafanya ramli chonganishi, lakini vile kuweza kubaini ni nani. Ila hizo kusema tu matukio mengi ya kunyonyesha sijui matiti na nini, hilo siwezi kulizungumza. Sijathibitisha mimi au watu wangu au kuja nani taarifa rasmi kwangu kuna vitu vya namna hiyo.
Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.